Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho leo Juma Lokole kaweza kukifanya kwenye akaunti yake ya Instagram. Tunafahamu kabisa kwamba Juma Lokole ni mmoja kati ya shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz, na kila siku yeye bwana utamkuta anazungumzia kuhusiana na maswala ambayo yanamhusu Diamond Platnumz. So asipozungumzia wasanii wa Diamond basi atazungumzia wanawake wa Diamond, na asipozungumzia wanawake wa Diamond basi lazima atamzungumzia Diamond mwenyewe. So tunafahamu kwamba yeye bwana kila siku utamkuta anasemea vibaya zile timu pinzani. Kwa mfano kama siku zote huwezi ukamkuta anasifia Alikiba, huwezi ukamkuta anamsifia Harmonize.
Ya kabisa.
Ni kumponda tu. Akimpa sifa moja lazima madongo manne yaambatane pale.
Ila bora Alikiba.
So unamkuta ni mtu fulani hivi ambaye kwa kweli hata katika kulinganisha kwake halinganishi katika usawa. Yaani amlinganishi Harmonize pamoja na Diamond au Alikiba pamoja na Diamond katika hali ya usawa. Siku zote lazima Diamond amuinue alafu wengine wote washushwe chini.
Wengine washushwe.
So ukiachana na hawa wanamuziki, leo bwana Juma Lokole ameamua kutuletea bwana moja kati ya kitu ambacho kinamhusu mwanadada Zarina Hassan Zaza Boss Lady, mwanadada Hamisa Mobetto na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tunafahamu kabisa kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha hawa ni wanawake ambao kwa kweli hawana mahusiano mazuri na Juma Lokole, kutokana na kwamba huenda kipindi kile ambapo anatoka Juma Lokole tulimsikia kwa Tanasha alizungumza maneno mengi sana ya kumchafua.
Ya kumchafua kwa Zari pia, lakini Tanasha yupo.
Tulimsikia kwa Zari alimtukana sana, alimtukanaga sana kwamba mwanamke mwenyewe kazeka nini na nini. Lakini baada ya Tanasha kutoka, Juma Lokole anasema kwamba wengine walikuwa ni wasafisha uwanja, lakini mwenye nyumba ni nani?
Tanasha Zari, okay.
Ni Zari. Unaona kipindi Tanasha anaondoka kwamba wengine wote walikuja kusafisha uwanja, lakini mwenye nyumba ni Zari the Boss Lady.
Anaondoka yako.
Hamisa Mobetto yeye aga yuko neutral na siku zote aga amuongelei.
Kabisa.
Yani hata kumposti waga mposti, yani yeye aga yupo yupo tu kwa Hamisa Mobetto, aga si shabiki yake. Sasa ukiachana na hivyo ni kwamba leo bwana kaweka watu hawa watu watatu, Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch. Hawa si kwamba ni wanawake ambao wameshapita katika mahusiano na Diamond Platnumz peke yao. No, ni wanawake ambao wameshazaa na Diamond.
Na Diamond. Maanake tunaongelea
Ukisema waliopita ni wakina Wema, wakina nani, wakina nani, wote hao wamepita, wakina Zari hao wenyewe wamepita.
Alafu tunaongelea nchi tatu.
Lakini hawa ni wazazi.
Tunaongelea nchi tatu, maanake ni Tanzania
Ya wazazi waliotoka kwenye nchi tatu, wazazi wenza na Diamond waliotokea nchi tatu.
ambayo ni Hamisa,
Tanzania Hamisa, Uganda Zari, Kenya huyu Tanasha Donna Oketch, na sasa hivi anakuja wa Rwanda ambaye sijui anamuita Strawberry kutokana na maneno ya ex wa Wema Sepetu.
Zari, Kenya, Tanasha Donna Oketch. Ya
Kwa hiyo kwa kweli mambo ni mengi.
sijui
So Juma Lokole baada ya hawa watu kuwa amewaposti akasema kwamba fungukeni kabisa, napitia kwenye comment. Maanake hapa ame design kama anataka wapambanishe nani zaidi, na Hamisa Mobetto kapewa A, B kapewa Zari, hapa C alikuwa ni Tanasha lakini kakosea kaweka B.
nani ni bora kati yao. Tanasha Donna kakosea kaweka B, B zinafuatana. Kwa maana yake Tanasha ni C. Kwa hapa nataka asikie watu ni mwanamke yupi sasa aliye bora au ni mwanamke yupi, kwa sababu hajaandika swali kwamba nani mwanamke bora kwa Diamond au yani kasema tu fungukeni napitia comments.
Kweli. Vyovyote.
Yani kwa vyovyote kwamba huyu hapa ni mzuri, huyu hapa ni huyu hapa anamfuata Diamond, huyu hapa ni nini. Kwa yani yeye ndio zile akikosa stories za Diamond anabidi atafute, sasa mbona hata sioni. Atafuta sasa yani watu wanamuongelea
Na Diamond anasema kwamba usiponiongelea mimi utazungumzia wanawake wangu.
wake za ya wanawake watoto wangu,
Na usipozungumzia watoto wangu, wanawake zangu utazungumzia watoto wangu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kumzungumzia Diamond.
lazima utamuongea.
Huyu hapa anasema kwamba naona kama A anamng'ang'ania sana kaka mkubwa kuliko hawa wengine. Kwamba Hamisa Mobetto bwana anamng'ang'ania sana kaka mkubwa kuliko hawa wengine.
Anamjui. Okay.
Huyu hapa anamwambia kwamba huyu hapa mwingine anamwambia kwamba tatizo B zipo mbili. Sasa mimi nataka B kwamba sasa mimi nataka B wakati kati ya Zari pamoja na Zari na Hassan pamoja na Anasema sasa mimi nataka B wakati Zari Hassan aka Mama Tifa. Maana huyu anamaanisha kwamba yeye kwamba anamtaka B lakini B zipo mbili na B ambayo yeye kaichagua ni ya mwanadada Zari the Boss Lady.
Anataka B yupo kwa Zari. B zipo mbili. Kwa maana yake ni ya Mama Tifa.
Huyu mwingine anasema kwamba Zari mama lao, mwingine anasema kwamba Tanasha kwa sababu gani bado ni mtoto hajazoea kuzinizini. Kuna anasema kwamba Zari baba lao, kuna anasema kwamba Zari bwana, kuna anasema kwamba foka kwa mama T yake Kuna mwingine anasema kwamba B Fadhali. Kuna mwingine anasema kwamba Zari is boss lady. Kuna mwingine anasema kwamba Tanasha Queen of 254. Kuna mwingine anasema kwamba katoto hodari Tanasha Donna Oketch. Kuna mwingine anasema kwamba B Fadhali. Kuna mwingine anasema kwamba A is very mature. Kwamba A bwana ni mtu mzima sana.
Okay.
Nasema kwamba huyo A mbona kama anatufokea hivi. Kuna kwamba B kwa kweli wengine wanatufokea tu. Kuna sema kwamba Mobeto mama lao, kuna sema kwamba Mama Tifa, kuna sema kwamba Tanasha. Mwingine anasema kwamba Dona kama Dona, kuna sema kwamba B bwana hakani mambo mengine au haka ni mambo mengine.
Hakana mambo mengi.
Hakana mambo mengi au sio? Kuna sema kwamba bwana mama Mobenga. Kuna sema kwamba Zari is boss lady kiboko yao. Kuna sema kwamba Zari is boss lady imeisha hiyo. Kuna sema kwamba Dona kama Dona. Hapo ameweka A mwingine B mwingine B mwingine B Mama Tifa. Kuna sema kwamba unataka Mama Tifa aanze kutufokea wewe eti ili fundi anampitia kwenye suti mama wa top up akiwa naye anapendeza kweli kweli. Na kuna Willy dada wa Kenya pia wanapendezaga sana, ila naye ana mbwembwe nyingi mno. Pia anamaanisha gani?
Kwa hiyo hapa yani hana sehemu ya kusimamia. Amesema Matifu anataka tufokee, ila fundi anampatia kwenye suti. Maana yake fundi si hapo ndani mvalisha Hamisa Mobetto.
Okay.
Unaona? Alafu kwamba mama wa top up akiwa naye anapendeza. Umeona? Yaani mama wa top up ambaye ndo Mama Tifa akiwa na Diamond anapendeza, lakini Hamisa yeye anampatia kwenye issue ya suti kumpendezesha.
Okay.
Lakini pia akiwa na Tanasha wanapendezaga, lakini kana mbwembwe sana.
Tanasha.
Yeye ndio alivyodai.
Okay. Manake wote amechambua.
Yaani yeye wote amejaribu kuwachambua wote, yani kwamba huyu hapa akiwa naye anapendeza, huyu hapa anampendezesha kwa kitu fulani, huyu hapa naye anapendeza, lakini kana mbwembwe sana. Umeona?
Huyo mwingine anasema kwamba bora mimi niwe mzalendo tu. Hamisa kwamba bora mimi niwe mzalendo Hamisa, ila sijui kwa nini waga namchukia, but this round napita naye nampenda sana.
Kwamba acha wewe mzalendo afie kwao.
Manake wale wengine si design kama matokeo kwenye nchi za wenzetu.
Nchi zingine sure.
Kwa hiyo manake anasema wacha nife na wakwetu bwana.
Acha pende cha nyumbani.
Yeah. Kuna anasema kwamba Misa bwana ndo mama lao. Kuna anasema kwamba Zari Boss Lady. Kuna anasema kwamba B. Kuna anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, Tanasha Donna Oketch. Kuna wengine anasema kwamba dola kama dola. Wengine anasema kwamba wote. Wengine anasema kwamba bora A na B, lakini huyo C kichefuchefu tu. Manake Tanasha Donna Oketch.
Tanasha
Hawa ndo wale mahaters hao.
tayari sana. Kwa bora Hamisa na
Lakini Tanasha kapendeza.
Tanasha sivyo anazidi kuwa moto. Tanasha sivyo anazidi kubadilika. Tanasha anakuja kuwa na umbo la ajabu, anakuwa na kalembo fulani ambako kamekatika. Unajua Zari anakuwa anapata credit kubwa sana kwa sababu naweza kusema labda kwa sababu ana watoto wawili. Unaona Kazari na mshikaji watoto wawili. Lakini hawa akina Hamisa, Tanasha mtoto mmoja mmoja. Ndio hivyo, lakini bado anaonekana kula nyingi zinakuwa ziko kwa Tanasha na Zari.
Nazari.
Ndio wanashindana sana, lakini hapa kidogo anakuwa anaachwa nyuma. Kwa hiyo hata ukipiga kula kwenye kula
Hamisa Mobetto au kwa sababu alijajitoa yeye akasema bwana mimi siwezi kurudiana moja.
alisema wote, lakini ndio hivyo ashasema. Ukimwangalia Tanasha alishasema kwamba aweze kurudiana na Mondi. Zari pia alisema siwezi aturudiane na Mondi. Yeye pia amesema. Huo ni kauli za ambazo wanaongea tu kama kujidefense, lakini mwisho wa siku anarudi kwa alikotoka.
Kweli.
Wao ndo wanajua walikutana wapi, wana wakafanyaje. Unajua yani siri za ndani kuzijua inakuwa ni vigumu sana.
Unaweza ukawa unamfanyia interview akakudanganya tu.
Akaongea kabisa hivi kwa sababu kwa mfano ile ya kwamba mimi bana Diamond hakuniruhusu kwenda Zanzibar tena, anakwambia aliniruhusu, alinipigia simu akaniambia nataka kuja nyumbani, nikamwambia nataka nisafiri, akamwambia labda nikirudi, vitu kama vile wanakiwa wanauliza maswali wanachengesha kwa watu, lakini akibaki tena peke yake anajua ukweli wote kwamba mimi na Diamond tupoje.
Kweli.
Kwa ndo hivyo maisha yalivyo ya mastaa.
Ya, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.